Bwana, mambo ni vipi msikilizaji na mtazamaji wa Fwefwe TV? Kama ni mara yako ya kwanza kuingia na kuview, kuangalia video zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe unapata video zetu kwa muda mwafaka. Na pia ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kuziona video zetu pindi pale tu tunapokuwa tunaziupload. Habari za matukio mbalimbali, wasanii, trending za mitandaoni, makala za habari zitakuwa zikipatikana katika TV yetu hii, channel ya Fwefwe TV. Ili uwe unapata vyote hivyo, nazidi kusisitiza na kukupa nini maana ya kusubscribe na kulike na kucomment. Kwa kufanya hivyo, ukilike na kusubscribe, utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale zitakapokuwa zinatoka. Ukifanya hivyo utakuwa umepiga unyama mwingi. Je, unafahamu nini maana ya mapito? Mapito, mapito, mapito. Mapito ni simulizi mpya aliyoamua mwanadada kuitoa, simulizi ya maisha yake ya kweli. Simulizi hiyo itatufundisha vitu vingi sana katika maisha. Najua wote tupo kwenye mapito, uwe kwenye furaha, uwe kwenye huzuni, yote ni mapito hapa duniani. Mwanadada huyo asimulia stori ya maisha yake. Tuungane naye tumsikilize na tujifunze vitu vingi kutoka kwenye stori yake au simulizi yake ya maisha ya kweli. Kwa majina naitwa Fwefwe. Karibu katika simulizi hii.
Jina naitwa Miriam Emmanuel Loti. Nina umri wa miaka 18. Nasoma chuo cha Tumaini University. Pia mimi ni mtoto wa kike wa pekee katika familia ya Emmanuel Loti. Pia Emmanuel Loti amejaliwa watoto wawili wa kiume ambao mimi hapa ni ndugu zangu, ambaye ni Thomas Emmanuel Loti pamoja na George Emmanuel Loti. Mamangu anaitwa Bi Evelyn Exaudi Nkia. Katika familia yetu hatujajaliwa kuwa na familia nzuri, maisha mazuri nikimaanisha. Nikisemea maisha mazuri nasemea maisha yenye amani. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 2013 ilitokelea mtafaruku katika familia yetu, ikasababisha mama yangu kuondoka katika nyumba. Na siku hiyo mimi nilikuwa natoka shule nikiwa darasa la 5, nikawa naenda nyumbani. Wakati naenda nyumbani nikakutana na mama barabarani. Nikamuuliza mama, unafanya nini hapa? Akaniambia, mwanangu, babako amenifukuza. Kusema ukweli mimi sikuchukulia maanani wala nilijua kwanza ni utani nataniwa. Nikachukua hatua ya kwenda nyumbani moja kwa moja. Nilipofika nyumbani nikamkuta babangu yuko na wajumbe. Nikamsalimia, shikamoo baba. Akaniambia marahaba, hujambo? Nikamwambia sijambo. Mimi nikaenda chumbani kwangu, nikaeka begi, nilivyoweza kuweka begi nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikawa nimekaa nje napigwa na upepo. Sijakaa sawa, gari moja likaingia aina ya kirikuu, gari lile gari la kubeba mizigo. Akashuka mama yangu, nikamuuliza mama, ina maana ulikuwa unamaanisha kweli? Akaniambia ndio mwanangu, mimi naondoka. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia babako kanifukuza. Kweli mama yangu akaingia ndani. Alipoingia ndani alisema maneno ya uchungu sana kiasi cha kwamba mimi mwenyewe yaliniumiza. Alisema kama hii nyumba nilitoa jasho langu mimi, basi lazima Vitu vya humu ndani vitarudi kwangu mimi, lakini kama sijatoa